Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Kwa elimu bora, basi tafadhali wasiliana nao ili uweze kupata elimu bora kabisa. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia asanteni sana, sema Royal Tour ilimpa mawazo Arusha, wapata uhondo wake kuongeza watalii maradufu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika BAKWATA TEC wataja maadili NEC, habari katika ukurasa wa 5. Waziri aagiza marekebisho sheria ya vyama uchaguzi, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Washtakiwa wa ugaidi polisi wafa ajalini, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TANESCO yatumia tehama kumaliza vishoka, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mahakama yaanzisha kituo kupokea taarifa maoni wananchi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Kituo hicho kitakuwa kikitoa ufafanuzi mkubwa sana na wananchi wataeleweshwa juu ya masuala ya kimahakama na utoaji haki. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, huku gazeti Habari Leo likiandika Benki ya Dunia kutoa bilioni 460 miradi sekta binafsi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti hili likiandika NMB ya kusanya bilioni 74 kuwainua wanawake kiuchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni tamu uchungu the Royal Tour, Rais Samia afunguka alivyotupiwa madongo mtandaoni, aeleza faida lukuki, akionya watendaji kuacha urasimu kwa wawekezaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Panya Road gumzo da 10 mbaroni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika jarida la afya, badili mafuta ya kukaanga kuepuka haya, habari ni katika ukurasa wa 27. Lakini pia gazeti hili limeandika faida ya CRDB yazidi kupanda, habari katika ukurasa wa 6. Mwananchi limeandika sheria ya vyama vya siasa nchini kupitiwa upya, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Jasiri atakavyowabeba wanawake kiuchumi, habari katika ukurasa wa 47. Huku gazeti Mwananchi likiandika ajali ya ua polisi wawili watuhumiwa wa ugaidi, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lambert awasha moto bungeni tena, aishukia tume ya haki za binadamu akitoa mifano ilivyoshindwa kuwajibika, ashangazwa na ukimya wake matukio yanayovunja haki. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais anika mafanikio ziara nchini Marekani, habari katika ukurasa wa 4. Serikali ya kunwa ubunifu ujasiri bondi yatoa pongezi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Urusi yasitisha uzuiaji usambazaji wa gesi Ulaya, habari katika ukurasa wa 19. Mikataba 1171 yafanyiwa upembuzi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Huku gazeti Majira likiandika polisi mahabusu wafa ajalini Mwanza, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia avunja ukimya kuhusu fedha za filamu Royal Tour, asema hatujutii kuwa nje inalipa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sheria ya uchaguzi vyama vya siasa kufanyiwa mapitio, habari katika ukurasa wa pili.
Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya Defender malori ilivyomaliza maisha ya askari polisi mahabusu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele likiandika mwanafunzi chuo afariki dunia kwa kuangukiwa na jiwe akipiga picha. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe likiandika michezo, Simba yajipanga kulinda heshima. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema Ijumaa ya leo lenye kusema muungwana ni kitendo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. SLAA ZITO wanyukana, ripoti ya CAG yawagonganisha vichwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika makinikia yaibuliwa bungeni, mbunge ahoji zilipo fedha za NOA kwa kila Mtanzania, ashangaa kupokewa bilioni 692 badala ya trilioni 5.6. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia Raia Mwema limeandika siku 4 za kishindo cha Kinana. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika neema ya Royal Tour yatangazwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. CCM ya hakiki madeni ya kampeni 2020. Habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, uzinduzi filamu Royal Tour, Rais Samia afichua yaliyojiri kuiandaa, mamia wananchi wajitokeza kushuhudia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika taratibu zaandaliwa kuwalinda watoa taarifa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika amua baba mzazi baada ya kumfumania na mkewe, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kasi ukuaji uchumi imeimarika SMZ, habari katika ukurasa wa 3. Wanne wakiwemo askari polisi wafa ajalini Geita, habari ni katika ukurasa wa 3. Ashikiliwa kwa kumuunguza mwanaye kisa kuiba chakula, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Uhuru likiandika Dinknesh alivyofanya historia ya binadamu kuwa fumbo gumu, habari ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia arejea na kapu la neema. Ni matokeo ya filamu ya Royal Tour, afanya uzinduzi wa 3 jijini Arusha, atekeleza takwa la ilani ya CCM. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Shaka atoa ufafanuzi wa malalamiko madai ya wakandarasi, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi ampa ujumbe mzito Balozi Polepole, habari katika ukurasa wa 4. Ajali ya gari ya ua polisi mahabusu Geita, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rambert alianzisha bungeni, habari ni katika ukurasa wa 2. Gazeti hili katika michezo likiandika ni Kayoko apewa rungu Yanga Simba, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uzinduzi Royal Tour, Samia italipa mara 3000, aeleza ilivyovutia Wamarekani wengi kuitembelea Tanzania. Baada ya uzinduzi wa New York alipokea pongezi zaidi ya 300,000 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Asema filamu hiyo ni zawadi yake kwa Tanzania wote. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika waliopata msamaha wa rais watakiwa kufuata sheria. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania tajwa kuwa na bilionea pekee wa Afrika Mashariki. Habari ni katika ukurasa wa 6. Ramba tawasha moto bungeni. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari likiandika dodoso sensa kusaidia mipango bora ya ardhi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo hii, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe likiandika Mayele Chama chini ya ulinzi. Kwa viungo hawa kazi hipo kwa Mkapa, goli hili huwa halilali na njaa. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unapigwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Raiola ndiyo hivyo tena. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Utabiri wa mashabiki Simba Sports Club Yanga, habari ni katika ukurasa wa 9. Sure Boy apewa onyo, ni onyo gani hilo? Undani unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Ijumaa ni Geita Gold versus Azam saa 10 kamili jioni Nyankumbu. Hata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti ya Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tabu iko pale pale, Yanga Simba wanachoma moto majina ya nyota wetu, kocha Simba aipa ushindi Yanga, Pablo anapania kulipa kisasi cha CAF, Mayele awekewa ulinzi mkali mwenyewe, awataja Inonga Onyango. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo unapigwa Jumamosi saa 11 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika vikosi vya timu zote mbili kuelekea katika mchezo huo. Kipo kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha Simba. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Champion limeandika Juma yuko fiti kuimaliza Simba kesho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Chiko ushindi, washirikina wananitesa sana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison Sako waitisha Yanga Sports Club. Ndani ya taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili, kiungo mtemi Yanga apewa kazi ya kutembea na Sako. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti Champion Ijumaa ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.